Timotheo wa kwanza sura ya 2 tunasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Nasoma katika jina la Yesu. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Amina. Tuombe. Baba, njoo kwa ajili ya neno, jifunue na kuonekana katika yote kwa utukufu wa jina lako. Amen. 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 Naomba unifuate kwa makini kwani nitafundisha. Andiko letu limekuwa wazi sana, linasema ya kwamba nataka sala, dua na maombezi pamoja na shukrani zifanyike kwa ajili ya wote wenye mwili. Akataja wafalme na wote wenye mamlaka. Hao watu wanatakiwa waombewe vitu ambavyo vimetajwa kwenye andiko letu. Nitatamani unifuate, ikiwa na muda unaweza kuandika ikikupendeza. Teme yetu ni maombi. Tutajifunza kuhusu maombi. Haleluya. Haleluya. Kwanza tusikie ainisho ya maombi. Maombi ni nini? Maombi ni nini? Maombi ni maneno ya kusii kwa njia ya kujinyenyekeza. Maombi ni maneno ya kusii kwa njia ya kujinyenyekeza. Inawezekana kwa Mungu, aidha kwa mwanadamu. Kila anayeomba kitu huwa anajishusha ili ombi lake lipate kutekelezwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine tutajua shabaha aidha umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi ni mafanikio. Kila anayeomba anahitaji afanikishe ombi lake. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiomba na ukinyimwa utafurahi? Hautafurahi. Kwa hiyo umuhimu na kiini cha kuomba ni kuhitaji kufanikiwa. Nimeomba ili nipate kujibiwa, nimeomba ili nipate kusaidika. Na mtu akipeleka ombi lake anasubiri tu kupata jibu nzuri. Na endapo inaweza kuwa tofauti, lakini sio mategemeo ya ombi lake. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tutazungumza aina tatu za maombi. Sema aina tatu za maombi. Tutasema aina tatu za maombi. Ombi la kwanza ni sala, na pili tutajifunza kuhusu maombi yenyewe, na tatu tutajifunza kuhusu dua. Narudia, sala, maombi na dua ndivyo vitu vitatu ambavyo tutakwenda kujifunza kwa siku ya leo. Sala, maombi, dua, yote hayo ni maombi, lakini yana tofauti kidogo katika kuyatamka na katika utendaji kazi wa vitu hivi. Vyote ni maombi, lakini yana tofauti katika utendaji kazi wake. Bwana atusaidie sana. Kwanza tuone sala ni nini. Sala ni maombi yanayohusika kuombea mahitaji. Narudia, sala ni nini? Sala ni maombi yanayohusika kuombea mahitaji. Tunaposoma Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 hadi 13, Hapa tunakuta sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki zetu za kila siku, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamee wanaotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa hiyo hiyo ni sala ya Bwana. Sasa tumesema ya kwamba sala ni maombi ambayo yanahusika kuombea mahitaji. Ndani ya sala hii ambayo tumekwenda kuisoma hapa, inabeba vitu visivyopungua 7 vikubwa. Kitu cha kwanza, inaanza na sifa. Pale tunapoomba kuwa jina lako litukuzwe, ina maana katika sala tunaanza kusifu Mungu. Tunasema ya kwamba anayestahili kutukuzwa na kusifiwa ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, tunasema ufalme wako uje. Tunaposema ufalme wako uje, hapa tunahitaji nguvu za Mungu, madhihirisho ya uwepo wa Mungu yaonekane katika mazingira ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Tatu, mapenzi yako yatimizwe. Tunaposema mapenzi yako yatimizwe, ni kutaka kujiweka ya kwamba sisi sio kitu mbele zako, lakini wewe ni yote katika yote. Jina la Bwana libarikiwe. Mapenzi ya Mungu ni tofauti na mapenzi ya mwanadamu. Tunaposema ya kwamba mapenzi yako na yafanyike, na Mungu akishuka anatimiza yale mapenzi yake. Haleluya. Nne, utupe leo riziki zetu za kila siku. Hapa tunaweka hitaji la kuambia Mungu ya kwamba atimize kile ambacho amekiweka ndani yangu. Mungu ameumba kila mtu akiwa na makusudi, na lazima uombe yale makusudi ambayo Mungu ameyaweka ndani yako, zile riziki zote ambazo Mungu amekukirimia zipate kutimia. Haleluya. Haleluya. Tano, utusamee deni zetu. Ndani ya sala hiyo hiyo kuna msamaha wa dhambi. Lazima tuombe msamaha kwa ajili ya makosa na dhambi tunazozitenda. Sita, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Hapa inataka kusema ya kwamba hatuhitaji sisi kuishi katika majaribu, bali tunahitaji maisha yetu ya kila siku yawe muujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi tunapokuwa tunasema ya kwamba ni wengi wameangukia maajali asubuhi ya leo, lakini sisi ni wakina nani? Ina maana maisha yetu kila siku ni miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanapumua kwenye vyombo mahospitali, inawasaidia pumzi, lakini sisi tunapumua tukiwa na afya nzuri. Kwa hiyo lazima tuombe Mungu asitutie majaribuni, asiruhusu shetani atujaribu. Haleluya. Na saba inasema ya kwamba utuokoe na yule mwovu. Kuokolewa na yule mwovu ni kutaka kuishi chini ya ulinzi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma Zaburi ile ya 91 inasema ya kwamba aketie mahali pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Haleluya. Kwa hiyo hataogopa hofu ya usiku, mshale urukao mchana, aidha adhuhuri. Mabaya yatakaribia hema yake, wajapoanguka watu maelfu, lakini yeye atakaa upande wa Mungu na ataona anaishi maisha ya amani na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtaniwia radhi, niko very fast. Nataka nikomboe muda kwa sababu naona muda si rafiki. Swali, sala zifanyike wapi? Sala zinatakiwa zifanyike ndani ya ibada. Na ndio maana sisi Kanisa letu mara nyingi tunaomba sala ya Bwana. Tunapoomba sala ya Bwana, tunakuja kuomba haya mahitaji yote saba ambayo tumeyafanya. Kwa sababu gani tunaomba sala ya Bwana? Kwa sababu si kila mtu ambaye kanisani atahudumu. Sio kila mtu kanisani ataomba aidha atahubiri. Lakini tunaporudia wote kusema hii sala ya Bwana, wote tunashiriki ibada kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu vitu vyote viko ndani ya sala hii. Kwa tunapokuwa tunaomba haya maombi ya sala ya Bwana, usinyamaze. Haleluya. Mtu mmoja anaweza akatusomea tusikie sala zinatakiwa zifanyike wapi. Anaweza akasoma Luka 18 mstari wa 10. Luka 18:10. Aliye tayari anaweza akasoma.
8:10.
Ndiyo, Luka.
Some. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali.
mmoja Farisayo,
Mmoja alikuwa Mfarisayo. Simama kwanza. Tunasema ya kwamba sala ifanyike wapi, lakini Biblia inaanza kutoa majibu. Watu wawili walipanda kwenda wapi? Hekaluni. Kufanya nini? Tuendelee.
Mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Mmoja miongoni mwao alikuwa Mfarisayo na wa pili alikuwa mtoza ushuru.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake,
Yule Farisayo ndipo akasimama akaanza kuomba moyoni mwake akisema,
Ee Mungu, nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi,
Ee Mungu. Akaanza kuomba vibaya, akaanza kujisifu ya kwamba yeye si kama watu wengine, wanyang'anyi,
wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
wadhalimu, wazinzi, wala si kama huyu ambaye nimesimama kuomba pamoja na yeye hapa. Mimi na yeye tofauti kabisa.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Mimi nakuwaka nafunga,
hutoa zaka katika mapato yangu yote.
mimi ndiye mtoaji mkubwa kanisani.
Lakini yule mtoza ushuru
Lakini sasa yule wa pili ambaye aliitwa mtoza ushuru, yeye akasimama kwa umbali kabisa.
alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
Hakutamani hata kuinua macho yake mbinguni, bali
bali alijipiga piga kifua akisema,
akajishusha, akajipiga piga kifuani, akaanza kusema, Ee Mwenyezi Mungu, unisamehe kabisa, mimi ni mwenye dhambi.
Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake
Biblia inasema ya kwamba huyu ambaye alijishusha na kujipiga piga kifuani alirudi nyumbani kwake,
amesamehewa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajizilie atakwezwa.
zilie atakwezwa. Haleluya. Ina maana alirudi nyumbani amehesabiwa haki, kwa sababu katika kuomba kwake alijishusha na Mungu akakubali sala yake ambayo alikwenda kuisali akiwa hekaluni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunapokuja hapa kanisani tunakuja kusali. Tuko pamoja? Na ndani ya sala ndimo muna mahitaji yote ambayo tunahitaji Mungu atufanyie. Kwa hiyo tunapoenda kanisani, ukikuuliza swali, unaendaka kufanya nini kanisani? Mwambie kwamba naendaka kanisani kusali. Na katika sala ndimo muna majibu yote ya mambo yote ambayo yanafanyika ndani ya ibada. Tunasema hapa kuna kusifu, kuna kuomba msamaha, kuna kila kitu ndani ya sala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamaliza pointi yetu ya kwanza, tunaingia kwenye pointi yetu ya pili ambayo ni maombi. Hebu sema maombi. Kama tulivyosema ainisho ya maombi, tulisema ya kwamba maombi ni maneno ya kusihi kwa njia ya kujinyenyekeza kwa mtu aidha kwa Mungu, kwa lengo tu la kutaka ombi lako lipate kutekelezwa. Unaweza ukasoma Luka sura ile ya 18 mstari wake wa 13. Ikiwa kuna mtu ambaye amepata hapo haraka anaweza akatusomea.
Luka 18 kwa 13.
18:13 inasema, lakini yule mtoza ushuru, ndio ile
Ni ile ile 18 kwa 13. Ya hapo tunasikia jinsi gani watu walivyokwenda kuomba wakijielekeza hekaluni. Barikiwe, naweza ukatulia. Kwa hiyo tunasikiliza maombi ambayo tunasema kwamba ni maneno ya kusii kwa njia ya kujinyenyekeza. Yule ambaye alijishusha ombi lake lilijibiwa, na yule ambaye alijiinua ombi lake alikupata jibu. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapokwenda kuomba kitu lazima uonyeshe ishara la kunyenyekea. Hata tunapokwenda kutafuta ajira, lazima mtu anajifanya mpole, kama si mwongeaji sana vile, kasura kama vile kanaugua ugua, ili apate kazi. Akishapata kazi sasa, ndo anatembea na kazi kampuni yote kama ya kwake, hali kama hiyo. Lakini anapotafuta kazi anatembea na maadabu, nisivunje, nisifanye nini, ili kwamba ombi lake lipate kufanya nini? Kutekelezwa. Kwa hiyo pia tunapokwenda kumuomba Mungu lazima tujishushe kabisa, tujinyenyekeze. Haleluya. Maombi kiroho ni kuzungumza na Mungu. Maombi kiroho ni kuzungumza na Mungu. Tunaposoma Yeremia sura ile ya 33 mstari wa 3. Mungu anasema niite nami nitaitika, nami nitakuja kuwaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Kwa hiyo tunapoomba tunazungumza na Mungu. Mungu anasema muniite nitaitika. Ndipo anakuja sasa anatufunulia na kutuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwa hiyo ufunuo tunaupata tunapokuwa tunaomba, tunapokuwa katika sala, ndipo tunafunuliwa mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kuenenda vizuri katika huduma ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi. Neno maombi ni uwingi wa neno ombi. Maombi. Maombi ni uwingi wa neno ombi. Plural ya prayers. Kwa hiyo tunapokuwa na hitaji moja linakuwa ombi. Tunapokuwa na hitaji mbili sio tena ombi, inakuwa maombi. Kwa hiyo maombi ni uwingi wa mahitaji. Kwa hiyo tukiwa na hitaji zaidi ya mbili hatutafanya ombi, tunafanya maombi. Kwa hiyo tunasema maombi kwa sababu tunakuwa na mahitaji mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Na hitaji ni nini? Unaweza kujiuliza hitaji ni nini? Hitaji si kitu kingine. Hitaji ni haja ulionayo wewe, ndio hitaji. Haleluya. Ukiwa na njaa unahitaji, ukiwa na kiu unahitaji. Kwa hiyo hitaji ni kitu ambacho una haja nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi inatakiwa ifanyike lini? Swali, maombi inatakiwa ifanyike lini? Aidha lini tunatakiwa kuomba? Jibu ni kwamba tunatakiwa tuombe muda wowote. Tunatakiwa tuombe muda wowote. Msomaji aliye karibu atusomee Tesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17. Tesalonike wa kwanza 5:17. Ikiwa kuna mtu amepata, tuwae tukomboe muda.
Wathesalonike wa kwanza sura 5
Mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 17.
inasema hivi, 17 inasema, Ombeni bila kukoma.
Heti tuombe pasipo kukoma. Ina maana maombi hayana muda. Kila siku ni kuomba. Ukiwa kwenye gari omba, ukilala omba, mbele ya kula omba, ukiamuka omba, ukiwa kazini omba, ukiwa kwenye break omba. Yaani maombi unatakiwa uombe anytime. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama tunaombaga hivyo. Kuomba ni muda wowote. Onyo. Labda kuna mtu anaweza kajisifu, aidha kafurahi kwa sababu anaitwa muombaji. Muombaji ni jina la watu wote. Kila anayeomba anaitwa muombaji. Hata yule Bartolomayo alikuwa muombaji. Tuko pamoja? Lakini kuna tofauti kati ya muombaji na muombezi. Kila mtu ni muombaji, lakini kila mtu sio muombezi. Muombezi ndiyo karama sasa ile ya kuomba. Kila mtu anaweza kuomba, lakini si kila mtu ambaye anaweza kuombeana. Tuko pamoja? Yule anayeombea watu wengine ndiye muombezi, na yule anayeomba ni muombaji. Kwa hiyo maombezi ni karama. Sasa mtu anaweza akashikwa na mapepo na watu wanakuta yule mtu anataabika, lakini sisi wengine ambao tuko hapo tunaweza tukaanza kuhitaji msaada, huyu mtu atasaidiwaje? Lakini ikiwa sisi hatuna ile karama ya maombezi, tunaanza kutafuta yule aliye na ile karama ya maombezi ili yule mtu apate kuombewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba hiyo shida lazima muite mtu fulani ndiye anaweza kuombea hiyo tatizo, kwa sababu wewe unaweza ukaomba, lakini wewe ni muombaji, lakini aliye na karama ya maombezi ndiye anatakiwa aombee watu wenye mahitaji mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja? Are we together?
Yes.
Okay. Aina za maombi. Kuna aina mbili za maombi. Kuna aina mbili za maombi. Kuna maombi ya akili na kuna maombi ya roho mwenyewe. Maombi ya akili ndo yale Samiza alisimama hapa akasema leo tutaombea mahitaji matatu. Mtu wa kwanza ataombea nchi ya Kongo. Mtu wa pili ataombea ibada la leo. Mtu wa tatu ataombea sijue nchi ya Marekani. Hayo ni maombi ya akili, yamepangiliwa katika akili. Tuko pamoja? Maombi ya akili ni maombi ambayo mtu anapanga na sio kosa, Mungu anakubali. Haleluya. Na maombi ya pili ni maombi ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Haya maombi yanajitokeza pasipo kujua. Unaweza ukawa ndani ya gari na Mungu ambaye anajua sirini ameshaona ajali mbele yako. Unasikia sasa nakwambia omba. Tuko pamoja? Unaanza kuomba, Mungu naomba. Unaomba lakini hujui unaomba nini. Hata katika ibada wimbo unaweza ukakolea kabisa, unasikia mtu anasimama anaanza kuomba. Aliambiwa na nani aombe? Ni maombi ya Roho. Roho Mtakatifu mwenyewe anashuka na anaanza kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe anatusaidia kuomba, kwani sisi hatujui kuomba kama ipasavyo. Haleluya. Kwa hiyo maombi ya akili na maombi ya Roho, maombi ya Roho yana nguvu kuliko maombi ya akili, kwa sababu Roho Mtakatifu akianza kushughulika katika swala la maombi, anakuja kutimiza na kuthibitisha kile ambacho anataka akifanye kwa muda ule. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi Ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Siku moja tuko ibadani pale kambini Nyarugusu. Nikasikia sauti inaniambia simama uende nyumbani. Mimi niko ibadani, nisimame niende nyumbani kufanya nini? Nikasikia sauti inaniambia na ikanisumbua sana. Lakini Roho alikuwa na makusudi ya kwamba nikienda nyumbani kuna kitu anahitaji kwenda kutekeleza kule. Jina la Bwana libarikiwe. Sauti hiyo ikaendelea ikaendelea, lakini mimi nikawa ninajizuia. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa na makusudi na hatuna uwezo sisi wa kuzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi yake ikiwa amekusudia kufanya. Nilijikuta nimesimama ndani ya ibada, watu walinishangaa, nikatoka nje. Nilipofungua tu mlango wa kanisa kutoka nje, bawabu akanifuata akasema kuna nini? Sikumjibu. Nilijikuta ninaanza kuimba. Nikatoka, si unajua sekta ya tatu iko kati ya GD na FD. Nilianza kuimba pale hadi kufika kuide. Wakati nilifika, mimi ninaenda sijui ninaenda wapi. Kumbe kule kuide kuna mama mmoja alikuwa tabani sana. Mtu karibu kukata roho. Mimi nilipofika pale nilikuwa naimba. Lakini nilipofika pale nikakuta watu wamejaa, wengine wanalia ndani ya nyumba. Nikasema ya kwamba nahitaji watu wote watoke nje. Hakuna aliyebisha. Haleluya. Watu wote walitoka nje. Mimi nilipoingia ndani nilianza kuomba. Nilipoanza kuomba, yule mgonjwa alikuwa kwenye madripu ndani ya nyumba, mwenyewe akaanza kutoa zile dripu zote. Alikuwa na siku tatu hali hanywi wala hawezi kusimama wala kuongea. Yule mgonjwa ndiye alisimama akaanza kuimba. Mume wake akajazwa, mgonjwa akajazwa na utukufu wa Mungu ukaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi katika roho. Niliposema amen, akasema hivi, sikusikia kama ulikuwa unaomba, nilikuwa nasikia unaniita. Haleluya. Nilijiona niko kwenye msitu fulani, nimefungwa kamba mikononi na miguuni. Wakati uliingia hapa, nilisikia shindo kubwa imeingia ndani ya nyumba, zile kamba zikakatika na nikaona unaniita, nikatoka kwenye ule msitu, nikaona mwangaza mkubwa umesimama mbele yangu, nikaanza kufuata ule mwangaza. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema kwa sasa nimepona. Mume wake akashukuru Mungu na uponyaji ukathibitika siku ile ile. Haleluya. Maombi ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa tunapokuwa tunaomba, sio sisi ambao tunaponya, bali ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaweza tukasoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 15, yake inasema nitaimba katika roho na nitaomba pia katika roho. Nitaimba katika akili pia nitaimba katika akili. Ina maana waraka huu wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 14 mstari wa 15. Mtu mmoja ambaye amefika hapo anaweza kusoma. Tusikie. Ninasema ya kwamba ya soma. Maombi yote yanaruhusiwa. Kuomba katika akili ni sawa, na maombi ya Roho Mtakatifu mwenyewe ndio yana nguvu kuliko maombi ya akili. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 14 kwa 15. Ndio.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 15 unasema, imekuweje basi?
Ndio.
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Amena. Ina maana ikiwa mtu anaruhusiwa kuimba katika roho, na unaweza pia ukaimba Katika akili zako. Haleluya. Mtu anakuja ibadani hajapangilia kushuhudia, aweza kushukuru. Hii inatokea mara nyingi. Lakini kufika ndani ya ibada nasikia kama roho inasukuma uende ushukuru. Haujaona ile ambayo nimekutendea. Unakuta mtu anasimama hakuandika hata karatasi. Wasimamizi tu tunaangalia watu wengine. Ukiona mtu anakuja na upako wa mwingi, mnamruhusu hata kama ratiba yetu haijaruhusu hivyo. Ratiba yetu inasema kwamba mpango huu hauzuii kazi za Roho Mtakatifu ndani ya ibada. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akisimama lazima tumpishe afanye mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaruhusiwa kuomba katika akili na kuomba katika roho, kuimba katika akili na kuimba katika roho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Majibu ya maombi. Majibu ya maombi. Tunapokuwa katika kuomba, tusimame tukijua ya kwamba kuna uwezekano wa kupata majibu matatu tofauti. Unapokwenda kuomba, ujue ya kwamba kuna uwezekano wa kupata majibu matatu tofauti. Jibu la kwanza unapokuwa katika kuomba, inaweza likawa ndio. Ina maana unaomba na ombi lako linakubalika. Na unapokwenda kuomba unaweza ukapata jibu lingine la pili ambalo ni subiri. Subiri Waingereza ndio wanasema pending. Aidha Kiingereza kingine wanasema wait. Lakini katika swala la kujibiwa, pending ni jibu katika maombi ambayo haijakukataa, haijakukubali. Kwa hiyo ukipewa pending haujakubaliwa, aidha haujakataliwa. Pending inaweza ikaleta jibu la ndio, pending inaweza ikaleta jibu la hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika kuomba unaweza ukapewa pending. Na jibu la tatu katika maombi unaweza ukaambiwa hapana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tuko kwenye mafundisho, lazima tuende kwa pamoja. Tunataka tusikie jibu ndio. Unapokuwa unaomba na mtu anaambiwa ndio. Msomaji mmoja tusomee Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza mstari wa 12. Tusikie jibu ndio mtu anapokuwa anaomba. Sura ya kwanza mstari wa 12.
Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, Eliya akajibu akamwambia,
Eliya akajibu akamwambia,
ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
ikiwa mimi ambaye ninasimama kuomba hapa ni mtu wa Mungu,
na ushuke moto kutoka mbinguni,
na ushuke moto kutoka mbinguni
ukuteketeze wewe na 50 wako.
uanze kukuteketeza kuanzia wewe na 50 wote ambao unaambatana nao.
Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni,
Moto ukashuka pale pale kutoka mbinguni
ukamteketeza yeye na 50 wake.
ukaanza kumteketeza yeye pamoja na watu wote ambao walikuwa 50 ambao alikuwa anashikamana nao. Jina la Bwana libarikiwe. Jibu la ombi la Eliya likawa ndio. Aliomba moto ushuke na moto ukashuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jibu ndio ni pale unapoomba na unapata majibu. Jibu la pili katika kuomba ni subiri, ambapo tumesema pending. Tunapata hiyo kwenye Injili ya Yohana sura ile ya pili mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Somaji atusomee. Jibu subiri. Yohana Injili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tusome
Ndiyo.
Yohana sura ya kwanza sura ya pili.
Yohana sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Siku ya tatu yake palikuwepo na harusi huko Kana, mji wa Galilaya.
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo.
Mama yake Yesu naye pia alikuwepo kwenye harusi hiyo.
Yesu Naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Yesu alikuwa na aliko pamoja na wanafunzi wake kwenye harusi hiyo.
Hata divai ilipowatindikia,
Divai ikawatindikia kabisa, ikamalizika.
mama Yesu akamwambia hawana divai.
Mama yake Yesu akaja kwa Yesu akamwambia kwamba karamu inakosa divai.
Yesu akamwambia, mama,
Yesu akamwambia mama yake, sasa
tuna nini mimi nawe?
tuna nini mimi na wewe?
Saa yangu haijawadia.
Saa yangu haijawadia bado. Jina la Bwana libarikiwe. Jibu la Mariamu likawa lisubiri, kwamba kwa ombi ambalo umelileta kwangu, muda wangu haujawadia bado. Jibu ikawa pending. Haleluya. Kwa muda ule ule ambao Mariamu alihitaji Yesu afanye muujiza, Yesu hakufanya muujiza. Lakini Mariamu alitambua ya kwamba mtoto wake ni mtoto wa miujiza. Alijua kwamba ana uwezo wa kufanya geste fulani na kila kitu kikaonekana na karamu ikaenda vizuri. Akaita wanafunzi wake akawaambia kwamba ninaenda, lakini lolote atakalowaambia lifanyeni. Jina la Bwana libarikiwe. Muda ule alipoombwa hakufanya, lakini baada ya muda wake kuwadia sasa ndipo akafanya. Akasema, tekeni maji, jalizeni mabarafu maji mkayalete hapa. Ndipo akabariki yale maji yakawa divai njema kuliko divai ambayo ilitangulia. Jina la Bwana libarikiwe. Na huu ndio muujiza wa kwanza ambao Yesu ameufanya na umeandikwa ndani ya Biblia, kutengeneza maji kuwa divai. Jina la Bwana libarikiwe. Jibu subiri, haiza pending, ina depend na time ambayo yule ambaye unakwenda kumuomba atakwenda kujibu aiza kutekeleza ombi lako. Kwa hiyo ukipewa pending usilie. Inawezekana unapewa pending utashughulikiwa vizuri kuliko ambaye amepewa eligibility. Haleluya. Sisi ambao tumetoka kule mfumo wa wakimbizi, ndio unakuta mtu akipewa pending wengine pressure inapanda. Nimepewa pending. Lakini pending ilikuwa barua nzuri sana. Haleluya. Lakini watu walikuwa wanapenda tu wapewe eligibility. Welcome to Marekani. Watu walikuwa wanapenda sana hiyo barua. Lakini kuna watu ambao walipewa pending walikuja mbele ya watu ambao walipewa eligibility. Si ni kweli jamani? Inategemeana. Kwa hiyo jibu la Mariamu kwa Yesu ilikuwa subiri, muda wangu haujawadia bado. Na jibu la tatu la maombi ni hapana. Unaweza ukaenda kuomba mtu, nipatie gari yako. Gari yangu kumaliza hapa tu na mimi kuna sehemu ninaenda, nitaenda kazini. Tusaidie kupeleka watu hapa. Oh, ninafukuzia kwenda nyumbani, kuna shughuli nyingine. Ni jibu katika ombi. Tunasema ndio, subiri na hapana. Lakini walio wengi tukipewa jibu hapana ndo tunaumia. Lakini ni moja ya jibu katika maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoambiwa neno hapana, tujue ya kwamba ni jibu moja katikati ya maombi ambayo tunakwenda kuomba. Jibu hapana tunaipata kwenye Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 42. Aliye tayari anaweza akatusomea hapo. Luka 22:42.
Luka 22:42, neno la Bwana linasema akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki,
Yesu akasema, ehe Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki,
walakini si mapenzi yangu
walakini si kwa mapenzi yangu
bali yako yatendeke.
bali yako yatendeke. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko kwenye jibu hapana. Tumesoma Luka 22:42. Yesu baada ya kufunuliwa mateso ya msalaba, Mateso ya Golgotha, watakavyomcheka, watakavyomvua nguo, watakavyomdhihaki, watakavyomtemea mate, watakavyomvika taji la miiba kichwani. Mwili ulipata udhaifu, lakini roho yake ikabaki kuwa razi. Ndipo akaenda kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti, akaanza kuomba Mungu, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite. Haleluya, haleluya! Kikombe hiki cha mateso kinipite. Yesu wakati anaomba alikuwa anaonana na Mungu ana kwa ana. Na Mungu yawezekana alijibu kwa kutikiza kichwa. No. Yesu akageuza maombi akasema, isiwe nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ombi la Yesu kutaka kikombe cha mateso kimpite ikawa ni hapana. Umetumwa kuja kutimiza ukombozi wa wanadamu. Licha ya maumivu, lazima kikombe utakinywea. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapojaribiwa, si kwamba Mungu hatuoni. Tunapopitia mateso, si kwamba Mungu hatumjui sana wala hatuko watakatifu sana. Hapana. Majaribu mengine yamekuja ili kuthibitisha uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kile kikombe ndicho kilikwenda kuthibitisha ukombozi wetu. Asingekinywea kile kikombe cha mateso, tusingekombolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Mungu akasema hapana, kikombe utakinywea, mateso utayapata, maumivu utayasikia, aibu utaiona. Haleluya. Jibu hapana kwenye maombi ilikuwa kwa Yesu. Hata na wewe unapokuwa unaomba Mungu, inawezekana ukapewa jibu hapana. Inategemeana na Mungu mwenyewe. Mungu anafanya kazi zake kama apendavyo yeye, si kama tupendavyo sisi. Anajibu kwa wakati wake, hafiki chelewa wala hawai. Jina la Bwana libarikiwe. Anatenda kazi yake kwa muda wake. Jina la Bwana libarikiwe. Tumalizie na dua. Dua ni nini? Dua ni maombi ambayo ina kazi ya kuomba baraka au laana. Narudia, dua ni nini? Dua ni maombi ambayo inahusika sana na kuomba baraka au laana. Dua iko tofauti na maombi kwa sababu dua inaleta majibu ya tik-tak. Haleluya. Mtu akiwa katika hali ya hatari sana, hata awe nje, awe mbali na wewe, na akikupigia simu, ninahitaji maombi, unatakiwa umwombee dua. Dua ni tofauti na maombi haya ya kusii. Dua inaombwa kwa mamlaka, kama hii ambayo Eliya aliomba haikuwa maombi, alifanya dua, kwa sababu alisema ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke. Ilikuwa ni ombi, alikuwa na amuru. Dua inaleta amri, na dua si kila mtu ambaye anaweza kuiomba. Ni wale watu ambao wako kabisa beneti na Mungu. Ina maana Mungu anamtegemea na yeye anategemea Mungu. Hao watu ndio wanaombaga dua. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio anaweza akasimama akasema kwamba naomba ule mlango ule ujiloki pale, asitoke mtu nje. Kwenda kugusa pale unakuta loki. Haleluya. Ni tofauti na Mungu kama inakupendeza ule mlango ujifunge, ni tofauti. Dua inafanya maombi ya kuamuru. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Zaburi ile ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 8, unakuta pale Daudi anaomba dua. E Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Shika gao na kigao, usimame unisaidie. Wote wanaonizulia mabaya kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana awaangushe chini, njia zao ziwe giza na utelezi, wote wanaonifuatia. Haleluya. Anasema maneno hapo ambayo anataja ni dua, na ukimwendea njia yako inakuwa giza na utelezi. Haleluya. Kuna watumishi wengi walizungukwa na jeshi hivi kutaka kumshika, alipiga dua, jeshi lote kupofuka macho hivi, na mtu anapita katikati yao. Haleluya. Dua ni maombi ambayo yanahusika kuomba baraka au laana. Wakristo wengi tunafikiri wanaoomba dua ni Waislamu. Eti shehe alimwombea dua. Dua ni ya Wakristo. Haleluya. Sisi wenyewe hatujui kuomba. Na ndio maana unakuta mambo mengi yanaenda tofauti. Mimi ninaweza nikafunuliwa jaribu. Liwe ni jaribu la mauti, liwe ni jaribu tu la kunipima, lakini tayari nimeshaliona. Haleluya. Tunaposoma Amosi sura ile ya 3 mstari wa 7, Mungu anasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii siri. Kwa hiyo kila tukio linalofanyika kwa mtumishi wa Mungu lazima Mungu anafunua. Haleluya. Sasa ninapofunuliwa mimi natakiwa nijiangalie niko vipi na Mungu. Nitafanya maombi, nitafanya dua. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa sina ule upendo na Mungu nitafanya maombi. Ninafunga siku 3, siku 4, ninasihi Mungu aniondolee jaribu. Ikiwa niko vizuri na Mungu sitafunga, nitapiga dua na ile jaribu itanikwepa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Dua ni maombi ambayo inahusika kuomba baraka au laana. Unalaani kitu kwamba hiki hakitatendeka na hakitatendeka. Unabariki kitu kwamba hiki kitafanyika na kitafanyika kwa utukufu wa Mungu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Amen.